Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kwamba serikali iliamua kuifanyia matengenezo meli hii ili kuirudisha katika hali yake na kuweza kutoa huduma za usafiri katika mwambao wetu huu, lakini hasa katika baina ya visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini kwa nini imechelewa hadi tukafika leo? Kwa sababu wakati wanafungua injini walikuta vifaa vingi ndani mle vimeharibika, na kadiri walivyokuwa wanaendelea na matengenezo walikuwa wanakuta vifaa vinahitaji kubadilishwa kile hichi, na kwa maelezo niliyoyapata ni kwamba ilibidi kuagizwe spare karibu mara 78. Maana unakuta hichi leo kinafungwa, ukianza kutest unakuta mengine unaagiza tena, na ile kuagiza vile vifaa navyo inachukua muda. Kwa hiyo ndio sababu ya kwamba tumechelewa kutoka Septemba 2024 hadi leo Januari 2025. Sasa kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kwamba kuna matengenezo ya deck chini, ambao kwa hayo lazima meli ipelekwe chelezoni. Tulifanya majaribio ya kupeleka chelezo chetu kilichopo Mangapwani, lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo lazima tupeleke chelezoni Mombasa, na tayari tumeshalipa kule chelezoni advance payment, malipo ya awali. Tunasubiri sasa wao watupe siku ya kuipeleka meli hii kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo kule chini, kufanyiwa kwanza inspection chini ikoje, lakini pia na kufanyiwa matengenezo pamoja na kupiga rangi, ili sasa meli hii ianze kufanya kazi zake rasmi.
Kwa hivyo sasa hivi tuko vizuri tu, yalobakia ni mambo hayo, mambo madogo madogo tu ya kuweka eka sawa. Tubadilishe cover za viti, tubadilishe cover za kitu gani, tutengeneze na hichi na huku AC inafika au haifiki, tuongeze hichi, mambo ya kawaida. Lakini cha msingi cha kufanza meli iwe inafanya kazi ni kwenda kuipandisha, tukathibitisha chini, tukabadilisha seals ambazo zinatakiwa kila baada ya miaka 10 zibadilishe. Sasa hivi ina miaka 9 na huu utakuwa wa 10 tena toka 2016. Kwa hivyo seal zibadilishwe. Tushabadilisha seal, tushacheki chini imekwisha, meli itakuwa hapo imekamilika.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.